Ndoa huvunjika hiki kipindi kwa sababu kwa kuelewana kunakuwa kugumu.
Mhm.
Lakini pia inaweza ikaharibu mahusiano yako na familia yako, kwa maana watoto wako, kwa sababu watoto hawatamuelewa huyu mama ambaye amebadilika mno.
Mhm. Mhm. Aise, kwa mabadiliko yanakuwa makubwa kiasi kwamba yanaleta athari kwenye hayo maeneo.
Ni mengi mengi, mabadiliko ni mengi, ndio ninakoelekea huko.
Mhm. Ni mengi.
Lakini pia inaweza ikaathiri uhusiano wako mama na mama mkwe wako, wifi zako, mpaka majirani zako.
He?
Haya, haishii hapo, inakwenda mpaka kazini, wewe na wafanyakazi wenzako, wewe na bosi wako, au bosi naye na wafanyakazi wenzako.
Aise. Mhm. Mhm. Mhm.
Inaenda mpaka kwenye uzalishaji mali wako, inaenda mpaka inaathiri mpaka pato lako binafsi, mpaka linaenda linaathiri mpaka pato la taifa.
Jamani, safari ni ndefu. Mm.
Huko mbele mtanielewa kwa nini nasema hivyo.
Aise. Ndio.
Sasa ndio maana mimi nashangaa eti tukae kimya kwa jambo pana kiasi hiki, kubwa kiasi hiki.
Mm. Kubwa namna hii. Mhm.
Sasa nazidi kusisitiza kwamba sisi kama nchi bado hatujafanya utafiti wowote kuhusiana na hili jambo.
Mhm. Ndio. Ndio, ndio.
Yaani tafiti zilizofanywa ni ndogo ndogo, lakini nchi za wenzetu zimeshafanya tafiti kubwa.
Wamefika mbali.
Mungu anatusaidia, na sasa mimi pamoja na wenzangu wengine tumeanza mchakato wa kuona umuhimu wa kuanza kufanya utafiti ili tuwe sasa na data yetu ya kitaifa.
Mhm.
Kwa sababu kwa kweli hii data ambayo tunatumia ni kutokana na wenzetu walizofanya tafiti.
Sawa sawa. Wa nje.
Kwa hiyo zaidi sana ni machapisho ambayo kwa mfano mimi nimesoma hiyo tunaita global literature, machapisho ya dunia nzima kuhusiana na hili jambo.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Ndio maana kitabu hiki nimekiandika kwa ushahidi wa kitafiti.
Sawa kabisa.
Sasa naanza sasa, ndio safari tunaianza.
Mhm. Mhm.
Ni kwamba kuna dalili takriban 40.
Aise.
40 dalili.
Mhm.
Hizo dalili ndio zinazoonyesha kwamba huyu mama sasa ameanza safari ya ukomo wa hedhi.
Mm.
Sasa mtaona kwamba ni tofauti na kile ambacho wengi walichokuwa wanaelewa kwamba ukomo wa hedhi ni ghafla mtu haoni damu ya mwezi ndio ukomo wa hedhi.
Eh. Mm.
Hapana, ni safari.
Mhm. Kumbe pale ni kama ndo mwisho pale.
Ni safari.
Mhm.
Pale ni katikati. Kwanza hii imegawanyika katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kuelekea safari, yani kuelekea ukomo wa hedhi. Kwa Kiingereza wanaita perimenopause.
Mhm. Mhm.
Sasa hizi tafiti zinaonyesha kwamba ni kipindi cha miaka 10. Kwa maana inaanza miaka 45 mpaka miaka 55, lakini tahadhari naweka kwa siku za siku hizi, kwa maana mimi nimejikita kwenye utafiti ambao sio rasmi, kuongea na wadada, kuongea na wamama.
Mhm. Ehe. Mhm.
Siku hizi watu wanaanza hata pungufu ya miaka 35 mtu ameshaianza safari, na sababu zipo.
Aise. Mhm.
Sababu hizi za mabadiliko hata ya hali ya hewa, lakini vyakula tunavyokula, maisha tunayoishi, hatuwezi kulinganisha na maisha ya bibi zetu wala mama zetu.
Eh, vyakula. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa nini pia mnaona kwamba hata watoto sasa hivi wanaanza hedhi mapema?
Wanaanza mapema yao.
Kwa hiyo hakuna ya kujiuliza sana, ni mambo ambayo sasa tunayaona. Kwa hiyo ninachotaka kuweka tahadhari wale watu sana sana wanawake au wadada wanaosema hayanihusu, mimi bado ni mdogo, hiyo ni dhana potofu.
Mabadiliko hayo. Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia niweke msisitizo kwamba tofauti na wenzetu wanaume, wanaume kina kitu kinaitwa andropause.
Ehe. Mhm.
Yaani hii tunaitwa menopause, wao wanaitwa andropause.
Yao. Kwa hiyo kumbe nao pia wanayo na wao.
Wanayo, lakini wanaume sio wote. Tafiti zinaonyesha kwamba katika wanaume watano ni mwanamume mmoja anaweza kupata andropause, wengine hawapati.
Ah,
Lakini sisi wanawake wote ulimwenguni kote tunapita menopause, ukomo wa hedhi.
wote. Mhm.
Sasa yule anayejiengua na kusema kwamba hainihusu anajiweka kwenye hatari yake binafsi.
Mhm. Ehe. Aise.
Ni bora ujue, kwa sababu hii haikwepeki.
Mhm. Mm.
Unataka utaki, utaingia.
Itakuta tu.
Cha muhimu unaingiaje?
Mhm.
Ukiingia kama mbumbumbu utaumia na utaumiza watu.
Aise. Mhm.
Na hii ndio passion yangu ya kuzungumza hili jambo.
Sawa sawa.
Hata nimefunga safari, nimetembea makilomita mengi baada ya rafiki yangu mmoja kuniambia, nafikiri watu wa Arusha tunahitaji elimu hii.
Mhm. Kwa ajili hiyo. Ehe. Sawa sawa.
Nikasema sitaacha kulisema hili jambo, na kila nikimaliza kulisema hujisikia kwamba nimenawa mikono.
Mhm.
Sasa twende kwenye mada.
Umefanya kitu. Sawa sawa. Ndio.
Sasa katika zile dalili 40, mimi kama mtafiti nimezitafiti nikaona kwamba kwa kuwa wenzetu wengi walioandika ni wale wenzetu wa nchi zilizoendelea.
Dalili 40. Mhm. Ehe. Mhm. We, watu we ya.
Nyingine hazituwapati sana sisi kutokana na mambo ya kijenetiki na nini na mambo mengine.
Mhm.
Kwa mimi nikalenga zile ambazo zinatupata sana sisi.
Mm. Zinatuhusu sisi.
Baada ya kujitafiti mimi binafsi, rafiki zangu, ndugu zangu, hivyo na kuona kwamba wanawake wengi sisi wa Kiafrika.
Sawa sawa.
Kwa mimi nimezizungumzia dalili 19 na sasa hivi naona nimeongeza na ya 20. Kwa hiyo
Zimesha.